Taarifa kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ikiwa ni taarifa ambayo kila mmoja aliweza kusikia kutoka kwa viongozi waandamizi ndani ya chama hicho, akiwemo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche, na bila kumsahau pia mwanaharakati wa kisiasa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Godbless Lema. Of course kulikuwa na tuhuma ambazo zilikuwa zinaendelea, na yote ilikuwa ni tuhuma zilizotoka kutoka kwenye chama cha Chadema kwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amiri jeshi mkuu, ambapo kila mmoja alikuwa anaamini na kudhani kwamba pengine agizo la Tundu Lissu kupewa kesi ya uhaini ama kunyongwa ama kuuliwa, basi ni kesi ambayo ama ni oda ama agizo imeweza kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kufahamishe kama tunavyoelewa, yani kumekuwa na propaganda nyingi, na kama unavyoona siku zote hakuwezi kukawa na urafiki wa kudumu baina ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni vigumu kuona John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anatoa sifa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni lazima tukubali na acha ukweli ukubalike. Kuna wengi wanaweza wakaona kwamba labda pengine ninatetea hoja za mama ama ninamtetea Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini panapostahili kuzungumzwa ukweli basi acha uzungumzwe. Yani tayari vyama hivi vimeshakuwa kwenye utofauti na vimekuwa ni vyama pinzani. Kama unavyoona klabu ya Yanga na klabu ya Simba, huwezi kuona mshabiki wa klabu ya Simba anasapoti pia klabu ya Yanga. Yani hata Yanga ifanye vizuri vipi, hata Simba Sport Club ifanye vizuri vipi, lakini huwezi kuona mchezaji ama shabiki wa Yanga anasapoti kitu cha Simba. Kwao ni masuala ambayo yameshakuwa kwenye upinzani na ndo jinsi ilivyo. Kama unavyoona swala zima la utani jembe, basi ndo haya yanayojitokeza ndani ya vyama vya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima tu utaona Chama cha Demokrasia na Maendeleo vinaendelea kureact kwa ukubwa, tena kwa viongozi wakiendelea kureact na kuweza kutoa tuhuma tofauti tofauti kwa viongozi wa chama cha CCM. Kwa hiyo ni rahisi, unaona kabisa kwamba kuweza kumtuhumu Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuhusika na matukio tofauti tofauti ambayo amekuwa akiendelea ndani ya taifa la Tanzania. Lakini kiuhalisia ni lazima tu uweze kukubaliana na hali halisi kwamba hata Dr. Samia Suluhu Hassan afanye mazuri ama mema gani, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakiwezi kuyazungumza na hakiwezi kusapoti ule ubora na uzuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tuko nayo na tunazidi kuiweka sawa kwamba kwa wale wanaofikiria kwamba pengine labda agizo lilitoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, basi ni swala ambalo halina uthibitisho.